Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano ifikapo saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekukaribisha kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu sana na nikuombe mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu ya AlFatah TV Online ili upate mengi. Sema Nasi ni kipindi ambacho mtazamaji hukupa fursa kukutana na wanazuoni na watu mbalimbali mashuhuri hapa Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kwa kiasi kikubwa unapata kuwaona wataalamu, wasomi na wanaharakati kutoka katika visiwa vya Zanzibar. Leo katika studio zetu kupitia Sema Nasi tunaye Dr. Issa Ziddy, ni profesa msaidizi elimu ya dini ya Kiislamu, Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA. Profesa, salamu alaikum.
Na salamu za kazi.
Alhamdulillah.
Asante sana.
Habari za siku?
Salama tu.
Majukumu yanaendaje?
Nakwenda si haba, nashukuru.
Kwa kweli tumepata faraja sana ujio wako hapa, na ni heshima kubwa ambayo profesa umetupa kuitikia mwaliko huu.
Asante. Asante sana, ni ndo kazi yetu.
Asante. Tunajua harakati zako, juhudi zako na kazi zilizotukuka ambazo umekuwa ukizifanya za kusomesha, lakini kushiriki katika midahalo mbalimbali, lakini kuandika pia maandiko mbalimbali na kuandika vitabu mbalimbali. Profesa Issa Haji Ziddy, tungependa kumfahamu hasa mbegu hii wapi hasa asili yake na chimbuko la Profesa Issa Ziddy.
Naam.
Karibu sana.
Asante. Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Issa Haji Ziddy. Nimezaliwa 1962
Naam.
Makunduchi, lakini uzao wenyewe pia kidogo ulikuwa na story fupi hivi
Naam, bismillah.
kwamba miaka 62, 63, 64 kwa Zanzibar ilikuwa ni miaka ambayo ilikuwa miaka ya harakati kubwa.
Naam.
Kwa hivyo wazee wangu mimi walihama Makunduchi kuja kutafuta maisha Bumbwisudi. Bumbwisudi wengi walikuwa wanaishi pale kwa sababu mama yao, bibi yangu mimi Biacha akiitwa, alikuwa ameolewa huku.
Naam.
Sasa mama akaniambia kwamba ujauzito wangu umechukua Makunduchi, lakini ulipofika 62 sasa ikawa wako Bumbwisudi.
Naam.
Sasa yeye aghalabu anasema kwamba alikuwa akijifungua mwezi wa 10 kwa hesabu zake manake.
Naam.
Sasa kufika mwezi wa 9 baba anamwambia rudi Makunduchi ili ukajiandae hospitali, na hivyo akamwambia mimi nazaa mwezi wa 10 hapa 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 tatizo lolote. Kwa hivyo kwa bahati mwezi wa 10 ukufika, ikaanza hali ya uchungu ile ikaanza. Siku zile gari shida, ikabidi sasa ampakie kwa baskeli kutoka alikokuweko mpaka Mwakaje njiani, akasubiri gari gari hamna, kwa baskeli mpaka Mwembeladu.
Naam. Naam.
Mwembeladu tena pale ndo asubuhi yake tukazaliwa. Kwa hivyo ilikuwa uzao wenyewe ulikuwa wa shida shida kidogo kama hivyo, lakini ilikuwa ni kheri pia.
Alhamdulillah.
Nyingine katika uzao wangu huo ni kwamba mwaka 63 palikuwa na uchaguzi hapa Zanzibar kama unakumbuka.
Naam. Naam.
Mimi nimezaliwa Juni mwezi wa 6. Sasa mwezi wa 6 uliofuata kulikuwa na uchaguzi wa 63. Sasa ilikuwa wao wamejiandikisha uchaguzi Bumbwisudi, lakini walikuwa wako Makunduchi tena vile vile. Sasa uchaguzi ulipofika ikabidi wakapanda baskeli kutoka Makunduchi mpaka Bumbwisudi kwenda kupiga kura. Mimi wakaniwacha kwa shangazi yangu.
Makunduchi.
Bado nanyonya, lakini ndo mwaka mmoja tu, lakini nikabakia pale mpaka uchaguzi ulipokwisha ndo wakaja kule nikaendelea kunyonya tena. Kwa hivyo ilikuwa ni kesi ya utotoni, uchangani katika hali iliyotukumba.
Naam.
Lakini nyingine ni kwamba familia yetu sisi ni familia ambayo ni ya muhafidhina, yenye kuhifadhi mambo.
Naam.
Imechanganyika majina ya kiasili na majina ya kisasa. Ilikuwa ndio imo katika mchakato wa kukua.
Naam.
Babu wa mama yangu kwa upande wa baba yake akiitwa Matogo. Jina lake Matogo, majina yake asili yale bado ilikuwa Halijaingia tuseme Uarabu au Uislamu au halijastaarabika maana yake kwa hivyo.
Naam.
Mama yake bibi yangu, babangu akiitwa Kinama, baba yake Kishuke.
Kinama. Naam.
Kwa hivyo majina ya asili bado Kinama, Kishuke. Yani majina kama ilikuwa tele jirani zao kina Bakomba, yani majina ya asili asili bado ya Abdallah hajaingia.
Naam. Naam.
Kama hivyo. Kwa hivyo ni kipindi ambacho tumezaliwa kipindi cha asili, kipindi cha hali ya kawaida ya kishamba hivi. Tumezaliwa huko na tukaanza baada ya muda kuanza chuo kule cha Qur'ani. Bila shaka watu wengi lazima wapite katika vyuo hivyo.
Kwa umeanza Qur'ani kwanza. Naam.
Lakini sasa zamani watu walikuwa akizaliwa mtoto analelewa pahala. Sasa mimi alinilea shangazi yangu mmoja, ndio alianza kunilea, akiitwa sio Mwatima, akiitwa Vatima, majina ya kinyumbani pia.
Naam.
Vatima Mwita akiitwa jina lake.
Naam.
Alikuwa anakaa wapi yeye? Alikuwa anakaa Jendele.
Naam.
Walikuwa wanalima maeneo ya Ufufuma huko, kwa hivyo akawa anakaa Jendele. Kwa hivyo pale nikasoma katika maeneo ya chuo cha marehemu Sheikh Said Mkarafuu pale Ndijani pale, ikanasoma pale Qur'ani na nini. Kwa hivyo mpaka baadaye tena baada ya muda kidogo nikarudi tena Makunduchi, nikasoma kwa mwalimu wangu mmoja, mwalimu anaitwa Mwalimu Ame Makame na mwingine Mwalimu Hassan Yunus na mwalimu. Kwa hivyo tukaanza kusoma Qur'ani katika maeneo hayo. Tukafikia pahala, hatukufika mbali sana, lakini tukafikia pahala kidogo. Tena baadaye ilipokuja skuli, tukaenda zetu skuli, tukakua tena mpaka tukaendelea na masomo ya juu. Sijui kama nao tueleze au kama panakoma kidogo, lakini muhimu tukaendelea na masomo ya juu baadaye tena baada ya hapo.
Naam. Naam.
Naam.
Na msingi tulikuwa tunazungumzia zaidi taaluma ya masomo ya dini Qur'an. Upande wa skuli hasa.
Upande wa
Msingi umeanzia wapi?
nimeanzia, nimesoma skuli mbili, moja ya Makunduchi na nyingine ya Ndijani.
Naam.
Ya Ndijani. Kwa hivyo lakini hasa Makunduchi ndo ambako tumeanza, kwa sababu unajua baada sisi tunaanza skuli ilikuwa masomo ya dini skuli hayasomeshwi. Ilikuwa unajua baada ya mapinduzi dini ya Kiislamu masomo kidogo yalisitishwa. Palikuwa pia pana chuo cha Kiislamu kile ambacho kilifunguliwa 52 Forodhani kule, baada ya mapinduzi ikasitishwa kwanza. Masomo ya dini yakarudi mwaka 72 katika skuli na katika maskuli, na pia chuo cha Kiislamu kifunguliwa Mazizini pale kipya hicho. Kwa hivyo ile miaka ya mwanzo ilikuwa hamna masomo ya dini skuli, hata Qur'an, kwa ilikuwa zaidi tunategemea chuoni. Kwa hivyo ukimaliza chuo tena ndo unakwenda. Lakini baadaye wale madini wakaajiriwa wengine mashekhe wazee wazee, kwa sababu walimu wengi ambao walikuwepo waliondoka ondoka. Tukaanza pia kusoma dini vile vile, Qur'ani na zaidi Qur'ani na masomo mengine, hadithi kidogo na tafsiri kidogo. Na walimu wenyewe kwa kweli walikuwa ni watu wazima, wale walimu ambao walichukua katika vyuo vya Qur'ani au katika walimu ambao wana taaluma fulani ndio wanapelekwa. Kwa hivyo wale walimu hasa ambao walisomea kusomesha ualimu dini ya Kiislamu katika maskuli walikuwa wengi, walikuwa hawapanake kutoka 64 mpaka 72, ni muda mrefu kidogo. Kwa hivyo walimu wengine waliondoka nje ya nchi wakaenda katika maeneo mengine. Lakini kwa upande wa dini huo tuliposema ni kwamba ilikuwa dini ni kitovu cha skuli za zamani. Zanzibar skuli zimeanza mwaka 1902, skuli za mwanzo manake, kama ndio skuli za serikali.
Naam.
Kabla hapo palikuwa na skuli za missionary chache kidogo, na wasema hiyo wakategemea vyuo vya Qur'an. Lakini 1902 ndio ikaanza skuli ya mwanzo ya Zanzibar ya serikali ambayo ilikuwa kwa Forodhani pia. Sasa baadaye ikawa inaendelea watu kusoma, vijana kusoma pale, lakini sasa baadaye ikabidi syllabus zilipotungwa na Waingereza ambao walikuwa ndio wanamiliki hiyo, ikabidi masomo ya dini yakapunguzwa vipindi, kwa sababu utashangaa kwamba katika syllabus zamani mlikuwa pia mnasoma Maulid ni kipindi, Qur'ani ni kipindi, kuna madihi ni kipindi mbali, madihi ya kwa pia ina kipindi chake, tafsiri kipindi, yani ilikuwa vipindi vya dini tele.
Naam. Naam.
Sasa wakataka kupunguza wale Waingereza, sasa wazee wakaja juu, kuja kwa juu wao walikuwa wasta wao ni sultani wa Zanzibar alikuwa kipindi kile, kipindi alikuwa Said Ali bin Hamud.
Uingereza.
Kwa hivyo wakamwandikia barua kwamba bwana, sisi masomo ya dini yamepunguzwa siku za Said Khalifa, maana ilikuwa kwenye 20 na sasa yamepunguzwa, kwa hivyo sisi hatuendi maana yake.
Kwa hivyo sasa ikabidi Said Khalifa, ikabidi watu walitia saini barua Pemba na hapa wazee manake kwamba bwana sisi tunataka masomo haya yarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Basi akapeleka ombi ile kwa Mwingereza, ikakubalika, masomo yakazidi kuendelea. Kwa hivyo walisoma mwanzo walipata, hata kama mtu hakupita chuoni vizuri, lakini alikuwa na uwezo wa kusoma Kiarabu na kidogo kuzungumza Kiarabu na kusoma hata Qur'ani pia kama hivyo.
Ndio hiyo Quran class ambayo tunasikia.
Ewa, ndio hiyo sasa. Sasa hiyo wakati wa skuli baadaye ikawa ipo, lakini ilikuwa haina ile kasi ambayo ilikuwa zamani manake. Ilikuwa sababu kama kule mashamba ilikuwa ni tabu zaidi, ndio tunakwenda huku na huku. Ilikuwa wale watoto wenyewe wazee kuwapeleka skuli watoto wao ilikuwa pia ni mushkeli, kwa sababu bado walikuwa hawajaamini kama ni skuli ambazo zitasaidia wananchi. Wao walikuwa wanaamini kwenye vyuo vya Qur'an na taaluma ya Kiislamu tu. Kwa hivyo kwa mfano na kesi moja ndogo, mjomba wangu marehemu akiitwa Mzee Mcha, Mcha Haji Mcha, ndugu yake mamangu, alinieleza kwamba wao kazi yao kubwa ilikuwa ni kuchunga mbuzi, ng'ombe.
Naam. Naam.
Sasa wakati huo serikali ilituma watu kwenda kuwatafuta vijana ambao hawaendi skuli, waende skuli kusoma. Sasa mjomba wangu na kaka yake Mzee Hassan wakawa wao wamekutwa wako juu ya mbuyu wanakata majani ya mbuzi na ng'ombe wao.
Naam.
Wakawa bwana, shukeni pole pole na nini. Kwa hivyo ili amekuja sheha hapa. Kwa hivyo wakashuka pole pole, wakazungumzwa pale kidogo, wakaambia itabidi mwende skuli bwana, mbuzi vipi hapo, watafungwa, watashughulikiwa hawa. Wakafunga vizuri pale, wakapanda ile majani, wakaenda skuli. Mara ya mwanzo kufika, nguo za kuchungia wakavuliwa, zikafuliwa, wakapewa nguo nyingine wakavaa, wakapewa na uji wa kunde wakanywa. Sasa mchana babu hajawaona kidogo kataharuki manake ile.
Naam. Naam.
Lakini jioni mchana kwenye saa 7 8 wakarudi. Wakaenda zao mpaka, unajua wazee walikuwa hawaishi kwenye vyambo, walikuwa wanaishi mwituni, ndio ambako walikuwa wanalima, walikuwa kwenye mashamba yao.
Naam.
Kufika pale babu akauliza, vipi mbona leo umekawia? Akamwambia eti, akaanza neno eti tulipelekwa skuli. Kwa hivyo akaambiwa vipi, tumepewa hizi nguo mpya hizi zimefuliwa, tumepewa pia, tumepewa na pande vya sabuni hivi, tumepewa na uji pia. Akawauliza, sasa nyie kesho mtakwenda tena? Akamwambia hatuendi kesho vile. Akaambia basi nyie ndio vidume hasa. Yaani kwa taaluma bado ilikuwa hasa mashamba ilikuwa bado haijakuwepo sana.
Na haijakuwa. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni hali ambayo ilikuwa taaluma zote zipo, lakini ile ya dini kidogo kipindi kile ilipungua kidogo. Lakini baadaye tena kwa 72 ikarudi tena na masomo yakaenda kama kawaida na yakaendelea kama kawaida masomo ya dini.
Naam. Na hapo Profesa umetaja skuli ya msingi. Tunatamani kujua kama unakumbuka majina ya hizo skuli ambazo umepita.
Skuli ya mwanzo ni skuli ya Makunduchi yenyewe, hasa jina lake Makunduchi skuli kwa Makunduchi.
Naam. Naam.
Wakati huo ilikuwa mwanzo sisi tunasoma ilikuwa ni skuli ya wanaume peke yao. Wanawake walikuwa wanasoma skuli ya Kiongoni. Kulikuwa na skuli tatu Makunduchi. Kuna skuli ya Makunduchi yenyewe ambayo ndo kongwe zaidi.
Naam.
Skuli ya Kiongoni ilikuwa ya wanawake na moja inaitwa skuli ya Kusini, iko kusini mwa Makunduchi yenyewe.
Naam.
Sasa baadaye, baada ya mapinduzi kwa miaka kidogo hivi, si mingi, lakini ikaja maamuzi ya serikali kwamba lazima sasa hivi maana wachanganyike watu wanawake kwa kiume.
Naam.
Sasa ikawa mchanganyiko wenyewe haukuwa labda pengine wa nini, ilikuwa tu nyie na nyie nendeni, nyie kumi nendeni kama hivyo manake. Baadaye ikaanza kuna skuli za pamoja. Lakini bado zilikuwa ndo hawajazoea watu maana kila watu nao. Kwa hivyo ilikuwa ni nimesoma skuli mbili kwa kifupi za msingi, ni Ndijani hapo wakati niko Ulezini kwa shangazi yangu kama nilivyokuambia. Makunduchi sasa ikawa ndo tuko pale kwa ajili ya primary na sekondari pia tukasomea pale pale. Sasa mzee wangu marehemu mzee Haji Zidi ilipofika mwaka 77 ule 76 humo, akaona kwamba ahamie mjini.
Naam.
Sasa akanunua, alikuwa anafanya biashara, akanunua nyumba yake Mwembe Njugu pale, ikawa haijesha, ikawa ndo anatengeneza, akafungua kiduka chake pale. Sasa kwa kifupi, mimi nilikuwa sija mjini hata mara moja. Miaka yote tangu nimezaliwa mimi niko Makunduchi.
Naam. Na Ndijani.
Tukaenda Ndijani, unakatia huko huko tu, njia ya wapi Unguja Ukuu pale, kama unakatia mitini pale, unakata mitini unakuja zako, unafika njia ya Chwaka ile.
Naam.
Basi mimi ilikuwa mji wangu Chwaka na Ndijani, Makunduchi.
Profesa, ulikuwa unategemea daladala au kupiga baskeli?
Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa mjini inakuja mara moja tu, Sasa uingie gari hiyo asubuhi asubuhi mpaka hapo kuja ukua hapo Kibatini pale, pana njia ndani hivi.
Naam. Naam.
Hiyo gari haikuwa ipo njia, lakini gari ilikuwa haipiti, mpite kama ng'ombe au nini, kitu kama hicho, mnakoja zenu huko. Kwa hivyo ilikuwa katika hali kama hiyo. Kwa hivyo hizo ndio skuli ambazo nimesoma.
Naam.
Sasa mwaka wa mwisho form 3 na walimu wangu nakumbuka kina Mwalimu Haruna huyu mwalimu wa Mheshimiwa Waziri sasa hivi alikuwa mwalimu wetu kule na wengine wengi.
Naam.
Sasa mzee alipokuja mjini tuko form 3 akataka kwamba na mimi pia nichukue mjini. Ndugu zangu walikuja mjini. Hasa wale kwenda kwa walimu akaambia huyu bora umwache hapa hapa kwa sababu yuko form 3, kuna mtihani.
Naam. Naam.
Afadhali kidogo anafahamu kidogo, kwa hivyo anaweza pengine akanyanyua skuli pia.
Naam.
Kwa hivyo wakakubali walimu, unajua walikuwa wanafahamiana walimu na wazee, lazima wawe wanafahamiana katika wanafahamiana vizuri. Kwa hivyo ukaja mtihani ule wa mwisho tena form 3. Kumaliza tu kaja zangu mjini kwa mzee, na mimi kanauza duka pale Mwembe Njugu. Kwa hivyo matangazo yalipotoka tumefaulu. Na kabla ya hapo, unajua zamani tunapenda nyuma manake walikuwa wanapiga kampeni walimu.
Naam. Naam.
Kila chuo kinapiga kampeni au wanafunzi huko kwamba chagua chuo fulani bora zaidi, chagua chuo fulani bora zaidi kuliko chengine. Kwa hivyo walimu wa chuo cha Kiislamu wanakuja, walimu wa Nkrumah wanakuja. Sasa wakaja mwalimu mmoja ambaye ni alimvutia zaidi, mwalimu mmoja akiitwa Haji Khatibu kama sikosei, Njiwa jina lake.
Naam.
Akapiga kampeni nzuri sana kwamba kule bwana, sasa mimi kilichovutia ni kimoja tu ambacho kimenivutia kwamba anasema kule bwana cha Kiislamu kuna basi. Unajua hatupandi gari mara moja moja tu.
Naam.
Kwa hivyo kule bwana kuna basi jipya.
Naam. Naam.
Unakaa pale unataka kikono nje kidogo, unaangalia hivi kidogo hivyo, hiyo ikanivutia sana sana sana, nikaona hapa
Barabara.
nitapanda basi kumbe.
Naam.
Mimi tena kila kiswahili ya Arabi jalie ndicho Kiislamu, ya Arabi jalie ndicho cha Kiislamu, ya Arabi tena nasoma kila sana majuhudi na dua pia napiga kweli kweli.
Naam.
Basi tena tukabahatika tukapata cha Kiislamu kama tulivyoomba inshallah, ndo tukaingia pale mpaka leo tena ikawa ndo tumepitia ukondo huo wa chuo cha Kiislamu.
Naam. Mm.
Si haba, tunashukuru alhamdulillah.
Lakini tunatamani kujua pamoja kuwa ulikuwa ni mtafutaji elimu, lakini pia ulipitia katika utoto. Profesa Issa Ziddy, tuangalie utoto wake. Ulikuwa manake ni mtoto aina gani na kitu gani hasa ulikuwa unapenda kufanya kwenye utoto wako?
Utoto kwa kweli mimi nilikuwa mtoto wa nne kwa familia yangu.
Naam.
Kwa hivyo kuna kaka zangu, kakaangu mmoja yupo na dada yangu mmoja. Sasa nilikuwa na vigezo na aghalabu mtoto anafuata kaka zake wale.
Naam.
Kwa hivyo twendeni uwandani, uwandani sehemu ambayo tunalima nje huko.
Sahihi. Naam.
Kwa hivyo kazi za kawaida za kishamba unajua tena kwa sababu kuna konde kule, kupiga video kwa panda ile manake.
Mm.
Nata manati sio sisi tukiita panda.
Mana, naam, naam.
Kwa hivyo hiyo moja, lakini pia wazee walikuwa hawapendi sana twende pwani.
Naam.
Walikuwa na hofu kidogo.
Mm.
Sasa sie hufurahi sana kule shamba pia kulikuwa na tabia kwamba kila mfungo, sio mfungo tatu ule vyuo vya Qur'ani vile inakuwa kama mnakwenda mnachukua mbao zenu mnakwenda za pwani kuzikosha, na kama misaafu vijuzu vimechanika chanika vile mnakwenda kufukia kule.
Mm. Mm. Naam. Fikia.
Sasa inakuwa siku ya furaha kweli kweli, maana ile unakwenda pwani ambayo umeikosa kwa mwaka mzima, unaona siku moja. Kwa hivyo unakuwa na furaha sana. Kwa hivyo tunasubiri ije kwa kasi kubwa, ambayo ikija tunafurahi.
Naam.
Kwa hivyo ni hiyo.
Mm.
Lakini inaelekea kama utoto ulivyo.
Naam.
Chuo cha mwanzo mwalimu wetu akaja akaumwa. Na kwa bahati nzuri au vipi, alikuwa mwalimu mkali sana.
Mm.
Bakora kweli kweli maana yake. Utulie tu.
Naam.
Sasa tukahama chuo kingine cha mwalimu Hassan Yunus pale, ikawa afadhali kidogo. Kuna sisi hupenda kwamba unapenda kushughulika zaidi. Kwa hivyo ilikuwa pale chuoni wakisoma wengine kulikuwa na zile mbao za kusomea.
Mm.
Kwa hivyo wale wadogo wanaanza sasa hivi mwapigie mistari zile vizuri kwa natumia koti za minazi hizi. Alafu natumia na jivu lile, mnafanya kama mistari ya kuandikia vizuri, manake kuna makaa yale na nini, au wino wetu ni wa chungu kile.
Mm.
Chungu kile unakitia maji kidogo ni kinatoa ile, mnatumia kwa kuandikia.
Mm. Mm.
Maisha ilikuwa maisha mazuri sana, maisha ya kinecha ya tabii, manake haikuwa na shida.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo tulikuwa tukasaidia wengine, lakini kwa sababu tulikuwa wakubwa kidogo pia tukisaidia kwa mwalimu, unajua kuna baadhi ya siku mwalimu lazima akasaidiwe kondeni kidogo.
Naam.
Kwa hivyo mnakwenda mashamba ya mihogo, mnafurahi kwamba Mnafahamu kwamba leo mmetoka chuoni, kwamba leo mko huru kidogo, kwa hivyo mambo kama hayo kawaida.
Naam. Naam.
Michezo, mzee wetu alikuwa hana shida sana, lakini alikuwa mtu wa kazi.
Naam.
Kwa hivyo akipata na yeye akipata siku tukamsaidia kazi zake shamba kidogo, lakini pia alikuwa kisha kuwa na fikra, kwa sababu mzee wangu mimi mwana wa kiume alikuwa mhangaikaji, alikuwa akijituma sana, maana unafanya biashara. Kwa hivyo alikuwa baadhi ya msimu anakwenda bara kuchukua biashara, bidhaa. Siku zile ilikuwa bado sio kama leo. Siku zile ilikuwa ukitaka kwenda bara lazima uende kwa chameni, chameni wa chama cha Afro, kipindi kile Afro Shirazi kipindi kile.
Naam.
Kwa hivyo uende kule kwa chameni akupe barua kwamba huyu karuhusiwa, ni kibali maana yake hivi.
Naam.
Na kibali kile unakichukua kama anasafiri nacho, maana bara ulikuwa ukiingia kwa vibali kama hivyo. Lakini nakumbuka kuna msimu mmoja akatuacha kwa sababu alihamia Tabora.
Naam.
Kwa hivyo tena mzee kama hayupo tena watoto kama unavyojua tena walikuwa wanasema kaka wakisema kwamba paka akiondoka panya hutawala.
Naam, sawa. Naam. Bila shaka.
Kwa hivyo lakini pia alifika pia mpaka Mombasa kibiashara na nini. Kwa hivyo alikuwa afanya biashara ambaye alikuwa akijituma sana, kwa sababu alikuwa na watoto wengi na alikuwa alhamdulillah tulikuwa na mama wengi.
Mashallah.
Mama nakumbuka mimi tulikuwa na mama watatu katika nyumba moja, na ambao nakumbuka mpaka leo nalikumbuka.
Mashallah.
Nadhani sijui kwa leo kama wataona ni nzuri, lakini wanawake wa zamani walikuwa watiifu sana, kwa sababu yeye alikuwa na chumba chake kimoja. Kwa hivyo mwenye zamu ndo anakwenda kwenye chumba.
Anakwenda.
Sijui leo itakuwaje, nadhani hawakutukubali, lakini zamani walikuwa maridhia manake.
Bila shaka. Naam.
Kwa hivyo alikuwa anakwenda na nini, anahama asubuhi, anahama na vitu vyake, anatoka anaingia vingine, maisha alhamdulillah, maisha wote walikuwa mama zetu, hatubagui, wote mama zetu maana kilikuwa.
Mashallah, mashallah.
Kwa hivyo hali kama hiyo.
Naam, naam.
Kwa kifupi ilikuwa kama watoto wa kawaida, tukicheza kama kawaida, mipira nini na nini, kama hiyo, kama kawaida manake.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Tuendelee na hatua za kielimu sasa baada ya chuo cha Kiislamu hapo.
Chuo cha Kiislamu sasa tukaingia. Zamani kulikuwa na tukaingia pale form 4.
Naam.
Sasa baada ya form 4 yule ambaye ana pasi vizuri, pasi kubwa, aanze kwenye C3. Kwa hivyo alikuwa anatoka pale kama anakwenda Lumumba au maeneo mengine kwa ajili ya masomo ya juu zaidi, au Mbweni kule alikuwa akienda pia. Kwa hivyo mimi kwa bahati nikapata C3. Nikafurahi sana kwamba nitakwenda zangu pengine Lumumba maana yake pale, ambayo ndo nikasoma form 6 na nini.
Naam.
Lakini kwa bahati mara ile 78 walipasi watu wengi sana tulivyoambiwa.
Naam.
Kwa hivyo tukapata C3 tena, lakini hatukwenda. Nenda kwa walimu wangu, mbona mimi sikupata, mbona sikwenda? Ikabidi tukaenda mpaka wizarani kujieleza maana kwamba mbona tuna hizi, mbona hivi na hivi na hivi. Akatambia mara hii bwana nafasi wengi mfano, kwa hivyo ndio maana nafasi zimekwisha, tumechagua kwa mujibu. Na mimi nilikuwa wakaniambia sina combination ile masomo kwamba unakuchukua taasisi fulani.
Naam.
Maana kumbuka nilipasi Kiswahili na C na dini na C na chemistry na C, biology ilikuwa na B. Kwa hivyo ni hizo. Sasa akasema bwana hapa hizi hazikupeleki huko.
Naam.
Nikabakia pale pale. Lakini sikufurahi, lakini pengine dua zangu pengine nyingi kwamba nende pale pengine zikanikamata kama utabakia hapa hapa tu. Kwa hivyo nikakaa pale. Ilikuwa baada ya mwaka mmoja wa form 4, mwaka wa pili ilikuwa mnasoma dini ya Kiarabu tu.
Naam.
Na kipindi hicho walikuja walimu kutoka Misri, kutoka Sudani. Unajua chuo cha Kiislamu 52 kilifungwa baada ya mapinduzi kikazuiwa kwanza ili serikali ijipange zaidi. Sasa ikawa walimu wengi ambao walikuwa wakisomesha masomo ya dini hapa Zanzibar ndio hawana kibarua, kwa sababu walimu wa dini pia walikuwa ni waajiriwa wa serikali kama wengine. Takriban nakumbuka mkaguzi mkuu wa dini alikuwa almarhum Sheikh Abdul Saleh Farsi, na mkaguzi wa masomo ya dini katika maeneo mbalimbali. Kuna walimu wengi ambao wakiajiriwa waliajiriwa kwa ajili ya kusomesha dini katika masukulu. Sasa baada ya mwaka ule mmoja wa chuo cha Kiislamu pale ikawa kuna walimu wengi wa kigeni. Nakumbuka mwalimu Abdul Sattar, nakumbuka walimu wengine kina Muhammad Ali Imamu, walimu wengine ambao sisi wengi tu ambao kwa kweli hawajui Kiswahili, Kiarabu tu. Sasa mwaka ule ukaenda vizuri kwa sababu na palikuwa na shida kwa sababu wenzetu wa mjini walikuwa na privilege fulani, walikuwa na kama vile wana manufaa fulani zaidi kuliko si washamba, kwa sababu mjini kulikuwa na vyuo kwa Bakathiri kule kwa ndio vinatamba vile, kwa Shemeri Tajo kipo pale, kwa maeneo gani kwa hani pale, maeneo ya pale.
Mm. Mm. Naam, kwani.
Kwa hivyo walikuwa wale wanakuja pale wana idea sisi washamba hatujui kitu, unajua tu alif b t t, hujui neno hata moja.
Msikia.
Mimi nakuja mjini nilikuwa najua neno moja tu Kiarabu kwenye Qur'ani. Hiyo form 4 hiyo, kwa sababu mzee wangu alikuwa mkali, anasema lazima niende kwenye tafsiri ya Qur'ani msikitini.
Naam. Naam.
Misahafu ya zamani ilikuwa imeandikwa mikubwa ile, neno moja lilikuwa na rangi maalum pale katikati.
Mm. Mm.
Waliatalataf.
Naam.
Katika sura gani hiyo? Ni katikati ya msahafu maana yake ile.
Naam.
Kidogo kidogo imetoka, lakini katikati pale sijui kama sasa mwalimu shekhe anasomesha, mimi sisikii bwana, mimi nasubiri neno lile lifike tu ile kwa ile rangi yake ile. Basi nakuja mjini najua hilo.
Naam.
Mwana shekhe wale talatafu na wafanyie upole wale ambao wakaenda mjini kule kwenda, kwa sababu ile kisa ambacho wale watu walikuwa katika pango
Mm. Mm. Ashabul Kahf.
kafi ndio katikati ile.
Mm. Naam.
Sasa wakaamua mkaenda mjini huko na pesa zenu hizo mwende pole pole, maana yake sasa wale atalatafu na wafanyie hifadhi hiyo tu.
Mm. Naam.
Lakini mjini walikuwa wana sasa mwalimu wetu alikuwa anasomesha sana kwa kweli.
Naam.
Mwalimu mkuu pale alikuwa Sheikh Musa Makungu, kulikuwa pana Sheikh marehemu Sheikh Al-Khatib Mranzi, kulikuwa kuna Sheikh Juma Abdul Wadud, Sheikh makubwa walikuwa pale na wengine wengine pia.
Mm. Naam.
Sasa mwaka ule ulikuwa dini ya Kiarabu tu, tukajengwa vizuri, hata sisi pia tukaanza kupata mwelekeo.
Naam.
Ikawa sasa mwaka uliofuata mwingine ambao mwaka wa tatu sasa ni mambo ya walimu sasa, kwa sababu tunaandalia kutoa walimu wa dini ya Kiislamu maskuli na lugha ya Kiarabu.
Naam.
Kwa hivyo ikawa tuna masomo ya dini yale akina fiqh na masomo ya walimu tu tadrisi hizo tukawa tunasoma. Baada ya mwaka mwingine wa mwisho mnakwenda masuli kufanya mazoezi ya kusomesha.
Mm.
Kwa bahati sisi tukaongezewa nusu mwaka tena mwingine, tukaongeza, ikawa kidogo kuna mwelekeo mzuri. Tukaelekea huko sasa, tukamaliza pale 82. Kwa hivyo hapo hapo ilikuwa ajira zipo. Kwa hivyo tukaajiriwa kama ni walimu wa dini na Kiarabu katika maskuli. Lakini sasa baada ya kukaa pale kidogo, ikawa wanakuja walimu kutoka Sudani, wengine Saudia, wengine kufanya interview za kwenda kusoma nje.
Mm.
Kwa tumia mwalimu kwa Mtipura, kwa bahati sheria ya serikali pia ilikuwa inasema kwamba kila mwalimu kipindi kile ambaye kama miaka ile lazima aende JKU, aende kambini kwanza. Kwa hivyo tukatoka mwaka 83 tukaenda kambini. Mimi nilikuwa niko Bambi.
Naam.
Niko Bambi, kwa bahati mbaya au vipi nikapata homa kidogo, nikawekwa makao makuu pale sehemu ya ushoni pale, wapi hapo Saateni pale, makao makuu ya JKU.
Mm. Naam.
Sasa nikapata habari kwamba kuna walimu, nishafanya interview tatu nakosa.
Naam.
Na ambao bado umekosa bwana, wewe watakiwa watatu, wewe uko wanne bwana, kana nakosa. Sasa 83 ile walipokuja nikaenda pale Rumuna, nikaenda nikavua magwanda yangu, nilikuwa navaa magwanda ya kijeshi yale ya JKU.
Naam. Naam.
Nikavua yale, nikamwomba afande ruhusa, kanikubalia.
Naam.
Wala sijaenda chochote, lakini tukaenda pale tukafanya fanya pale kwenye matangazo, kaja kaambua, je, umepasi, umetaja jina lako, umetaja kwenda Sudani bwana. Ala, nie, kwa hivyo ukawa mwanzo sasa tena kwenda masomo ya nje Sudani, na tukaenda Sudani kipindi hicho.
Naam. Na Sudani umekaa kwa muda gani pale kimasomo?
Sudani mara ya mwanzo ilikuwa kwenda kusoma diploma ya ualimu wa dini na Kiarabu.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ilikuwa ni miaka miwili.
Mm.
Kwa hivyo 4 na 5 tuko pale sasa kule pia kumetokezea mkasa fulani, manake hapa Zanzibar chuo cha Kiislamu pia nilikuwa niko mbele mbele kidogo vile vile.
Naam. Naam.
Kwa wale wenzangu wale ikabidi ukitoa wale wa mjini wote walikuwa washapata scholarship kwenda nje.
Naam.
Tukabakia wengi ambao wa kawaida kawaida. Sasa ikawa mimi naongoza ongoza pale vile vile.
Naam.
Sasa kuna kule Sudani kusoma, wale walimu kwanza wakatufanya interview kwamba kujua kwamba yupi akae darasa lipi.
Naam. Mm.
Diploma wote, lakini yupi akae darasa lipi. Sasa wenzetu wa Afrika Magharibi wengi walikuwa mahodari kwa sababu wale wana mikondo ya dini pekee, wengine wana mikondo ya dini tu.
Mm.
Huku kwenye Kifaransa, huku Kiingereza hawaji huku, dini tu.
Mm.
Sasa wale wazuri zaidi.
Naam.
Sasa walimu wakaniambia mimi nikae kwenye hii ya klasi B ya kawaida haya ya tupate sote tu kama hivyo.
Hiyo tafsiri yangu mie lakini.
Naam.
Sasa nikakaa pale akaona nimetoka kwetu bwana, nilikuwa naongoza bwana matokeo ya mwanzo katika matokeo kule, kwa nini nibakie hapa? Unajua mtu anapenda makubwa kidogo binadamu.
Naam. Sahih.
Anasema jubilatil insanu ala hubbi rifati wal uluwa. Binadamu kaumbwa apende makubwa binadamu.
Naam.
Ndio kawaida yake.
Naam. Sahih.
Apende kizuri manake. Cha chini hakipendi sana.
Naam.
Kwa hivyo nikawa napenya bwana. Unajua wanafunzi.
Naam.
Napenya pale najiunga na wale kule. Wale wa mbele wale ambao wanasoma vitabu vikubwa vikubwa, Qatrun Nada na vingine vingine vikubwa vikubwa. Kwetu si huku tunasema kawaida kawaida tu nahul wadhih na kama hivyo.
Naam.
Sasa walimu wakajua, wakaenda ofisi akaniambia, ya Isa ya akhi, sisi tumekupima tumeona kwamba hapa ndo unapostahiki. Usiende kule, si vizuri, fuata hii tunakwambia sisi tunataka maslahi yako bwana. Nikarudi mnyonge, lakini nikarudi, lakini kumbe hivi leo nashukuru sana wale kwamba wamefanya ndivyo bwana, kwamba kwa sababu walikuwa walimu walikuwa ni hama wale wanakwenda kwa kasi tu, kumbe ilikuwa mambo mengine hatujui, lazima tuende pole pole. Sasa mtu anaweza kapenda jambo kumbe lina shari naye. Kwa hivyo nashukuru.
Naam.
Hivyo miaka miwili ikamalizika, tukarudi hapa. Karudi hapa, mwanzo nilikuwa niko shule kwa Mtipura kama nilivyokuambia.
Naam.
Kwa Mtipura ya zamani, lakini miaka 82 nilikuwa na kama Benjugu.
Naam.
Kwa hivyo kwenda kwa Mtipura siku za mvua hufiki. Hapo sio watu hapo ulikuwa panajaa maji pote, pana mto pale yani hufiki.
Mm.
Mipira mitupu ulikuwa kipindi hicho. Kwa hivyo kurudi nikahamishiwa skuli ya Unguja Ukuu. Unguja Ukuu nikawa mwalimu pale dini na Kiarabu. Sio walimu walikuwa hawana diploma, wachache ambao tulikuwa na diploma.
Naam.
Kakaa pale, lakini sasa nikahisi kwamba nahitaji zaidi manake katika kujiendeleza zaidi.
Mm. Mm.
Sasa pale pale chuo tuliposoma pale ikiitwa Al-Markaz al-Islam al-Afriqi, African Islamic Center.
Mm.
Baadaye wakafungua masomo ya degree kwenye mwaka wa 90 hivi. Sasa kwa sababu ulisoma pale pale una pasi za kutosha, maana pale mmetoka mie ilikuwa vizuri, mmetoka na mumtaz, ngazi yenyewe ilikuwa kama hivyo.
Mm. Inshallah.
Sasa kile chuo kwa sababu kipya kilikuwa lazima kifungamane na chuo kingine ambacho kishatambulikana. Wakafungana na cheti cha University ya Omdurman. Omdurman Islamic University kama ndo ni kama tawi lake hivi, ndo wanaokilea. Kwa hivyo sisi tukapata cheti pale cha degree cha Omdurman. Kwa hivyo nikasoma pale masomo ya social science zaidi, geography na historia.
Mm.
Lakini sasa shida yenyewe kwamba mnasoma kwa lugha ya Kiarabu pia.
Mm.
Badala ya kusema Rift Valley mnasema al-Khulud al-Azim. Ndio badala ya kusema sky na nini mawingu nasema as-suhub.
Mm.
Ilikuwa ngumu kidogo vile, lakini kumbe ndio inajenga kilugha pia vile vile.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nikawa mtu wa masomo hayo. Sasa plani yangu ilikuwa nikirudi niende Lumumba kusomesha, maana yake geography na nini. Bado niko kule kule japo lakini bado niko kule kule.
Mm. Naam.
Kwa tukasoma vizuri sana, tukafanikiwa vizuri sana. Tukamaliza pale mwaka 92. Kile chuo kimeanza 80 na mwisho mwisho.
Naam.
Kilipoanza sasa ile ilikuwa miaka mitatu tukamaliza pale. Kufika hapa kwa bahati na digrii yangu kwa lugha ya Kiarabu, lakini masomo yangu geography na history nilikuwa najiandaa kwa Kiingereza kusomesha pale.
Naam. Naam.
Lakini sasa kufika hapa chuo cha Kiislamu pia Mazini pale walishaanza diploma ya ualimu. Na walimu walikuwa wanasomesha ni walimu wawili wa Kisudani ambao ni mtu na mke wake, lakini wote ni wamekuja na munadhama dawa al-Islam ambao walikuwa wako hapa.
Naam.
Sasa ilikuwa wanaondoka pale, masomo yote ya walimu walikuwa na saikolojia, walikuwa na masomo ya kusomesha namna ya kusomesha Kiarabu, namna ya kusomesha dini. Pale Sudani tuliposoma ilikuwa masomo ya dini na Kiarabu ni lazima usome. Na ualimu lazima usome vile vile. Sasa walipoondoka pale pana muda hapana mwalimu. Mimi ndo nakuja kipindi kile. Plani yangu ndio wapi?
Lumumba.
Lumumba. Bado nikaambiwa bwana na wizara bwana hapa bwana kule walimu diploma itakufa, hapana hapana mtu wa walimu hapana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.